Ndoa isiwe sababu ya kuondoa umoja wa familia. Yaani ndoa isiwe ni kirusi cha kuharibu the nuclear family bond. Narudia tena, ndoa isiwe sababu ya kuondoa umoja wa familia. Ndoa isiwe kirusi cha kushambulia nuclear family bond. Isiwe ni kirusi cha kuua NFB. Na hapa nitaweka mapozi kidogo. Nitaweka mapozi kidogo hapa. Kuna watu ambao wameoa au wameolewa, na baada ya kuoa na kuolewa ni kama wamekuja na task force ya kuhakikisha ndugu mkubwa na ndugu mdogo, dada mtu na kaka mtu, huyu na huyu hawaongei. Yaani hawaongei. Kuna ndoa moja nilisimamia, na yule bibi harusi hajavua shela. Mume wake alikuwa ni mtu ambaye anapendwa. Unajua kwenye familia kuna mtu ambaye ni kiungo, anapendwa na familia nzima. Kwa hiyo pamoja na kwamba ni bwana harusi, lakini walikuwa wanamuita ndugu zake kumuuliza maswali, kwa sababu yeye ndio Yusufu wa familia. Kwa hiyo anamuuliza, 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 anamuuliza. Sasa yule bibi harusi akakasirika. Na sisi tumesimamia ndoa. Niko pale nimesimamia ndoa. Akakasirika. Na mbona unakuitaita namna hii kila kitu nakuuliza uliza? Nikamwambia huyu ana bondi kwenye hii familia. Kwenye familia kuna mtu mmoja ambaye ni taa na ni nuru kwenye hii familia. Ni amebeba tabasamu la familia. Yeye ndiye anajibu maswali yote ya familia. Ni Yusufu wa familia. Kwa hiyo mwache wamuulize tu. Ah, wanamchosha mume wangu. Hajakaa kidogo hapo hapo. Yaani my God, tuko hapo mbele. Nilimwambia pale pale, pamoja na kwamba alikuwa mdhamini wa ndoa. Nikamwambia, akasema nimeingia kwenye hii ndoa sasa watapata adabu. Nikamwambia hebu rudia. Akamwambia nimeingia kwenye hii ndoa sasa nitawarekebisha. Nitawarekebisha, nitawatafutia station na mita bendi. Nikamwambia unarekebisha nini? Kuondoa umoja wa familia ndio unarekebisha. Nataka nikwambie kuna kitu ambacho tunakisoma kwenye sociology. Kuna kitu ambacho tunasoma kwenye psychology, the nuclear family bond. Kwenye biology tunazungumza juu ya DNA. Ni kitu kikubwa kiko ndani kwenye bones, kwenye damu. Wewe tumekuunganisha hapa madhabahuni, tukaona kama haitoshi, tukakupa na cheti, tukakupa na karatasi ya kanisa na ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa ndugu mmoja na ndugu mwingine hawana cheti. Wewe kwa sababu tuna mashaka na wewe, tumekupa cheti, karatasi ya kusaini, halafu na mashahidi wamesaini kwenye hicho cheti. Lakini usijaribu kwenda kuingia kwenye DNA. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Usijaribu kwenda kwenye nuclear family bond. Utafeli tu. Kwa hiyo yule bibi harusi akasema tuko naye pale na mimi nimesimamia ndoa. Mama mchungaji ni shahidi, mtamuuliza. Nikamwambia pale pale hautaenda mbali kwenye hii ndoa. Pale pale nikamwambia hautaenda mbali. Na kweli wamedivorce mahakamani. Hakwenda mbali. Na ameleta kisirani kwenye ile familia vibaya mno. Tumeongea makesi na makesi, hakwenda mbali. Let me talk to you. Unajua, acha tuzungumze ukweli. Ha? Wakati mwingine nasemaga this is the naked truth. Uhalisia wa ukweli na unauma.